Haya, nikianza maneno ya Babu Owino na Wiper, mimi nasema hivi, Babu Owino, mimi nataka nikwambie direct, sitaki kuficha na chama, nataka nikwambie direct, ungesimama na kitu inaitwa independent na usimame hapa kama na upite, lakini wewe unaingia Wiper, unaingia, yaani wewe umekuwa kama mtu anaweza kuona kama ule malaya anajiuza Koinange. Hiyo kitu naweza kuambia ungekuwa mzuri. Tumeona yaani ulikuwa unasimama unapita na chama ya ODM, lakini leo hii ati wewe pia ati sasa umeamua ati Kalonzo Musyoka ukisimama na Wiper hii Nairobi governor utapita. Ujiulize swali moja, hii Nairobi Wakamba ni wangapi? Wajaluo ni wangapi? Waluhya ni wangapi? Ndio hiyo kura unataka usimame na hiyo chama ya Wiper upite nayo 2027. Kusimama na chama ya Kalonzo hiyo si shida kwa watu wengine, lakini shida ni hii chama zote zenye umetoka, hii chama yenye umetoka ndio kuja usimame na hiyo Wiper ndio kuja kupitisha. Ni maendeleo gani umefanya kutoka kwa hiyo eneo lako la bunge la Lower Savannah mpaka unataka kusimama governor ndio uende usimame na hiyo chama? Kumaanisha hiyo chama kusimama nayo itakupitisha kuwa nini? Kukuwa governor Nairobi.
Labda alikuwa anakuja wenyewe anakuja
Ni ukweli tu. Inakuwa tuambie tu mtu, unaambia tu mtu ukweli. Hakuna haja ya kuficha mbunge ama kuficha president ama kuficha governor. Mwambie tu ukweli. Chama yenye unaenda kusimama nayo, huyo mtu ako na nguvu gani? Ako na wabunge gani? Ako na wabunge wangapi kwa parliament? Ako na numbers ngapi? Yenye akisema saa hii naenda kusimama mahali watapiga kura.
Jamani wa siasa ya mzee sana. Nilikuwa nataka nione utaenda na laini gani.
Babu Owino, mimi narudia nikikwambia,
Lakini wewe but huyu chama siasa nani ya mzee sana.
naweza rudia nikikwambia congratulations kwenda kwa hiyo Wiper yenye unaingia hiyo. Tuone 2027 kama utaingia na hiyo chama itakupatia usimame kama governor hapa Nairobi. Hiyo ndio kitu naweza ambia tu nani? Naweza ambia tu Babu Owino. Mimi kitu nilikuwa natarajia hata Babu Owino akiingia kwa Wiper, kuna kitu nilikuwa natarajia. Kuna maslots za jeshi tarehe 13 pale Nyayo. Angechukua mavijana kutoka hii Nairobi awapeleke waende wafanye nini? Wachukuliwe jeshi.
Kwani nani?
Lakini unasikia William Samoei Ruto anachukua Wakalenjin wanakimbia, anataka waweke, hata anasema anasupport watu anasaidia watu wenye wamefanya nini? Watu wenye wanafanya wanakimbia. Ndio wachukue waende waingie jeshi, au watakuwa wakina nani? Ni Wakale. Nani wanakimbia mbio? Ni Wakale. Babu Owino, hii kitu kama hii mpeleke kwa parliament, mvuje kitu kama hiyo. Alafu sasa uko kwa unasema atu sasa unataka kusapotiwa na nini? Uko kwa Wiper.
Hizo ile picha hukuona ati Raila in siasa. Ule mama.
Ukweli tu tuseme tu ukweli.
Fulani wa
Hakuna haja tudanganya hao wabunge wenye wananyanyasa wewe mwananchi mwenye unawapigia kura.
lakini nani jana wametokea kumdefend. Sema Gachagua ni propaganda ako nayo.
Babu Owino akikuja hapa Kayole, tulipiga kura tukapiga kura. Yeye mwenyewe amejiingiza na kasumba yenye haina akili na ni msomi lawyer. Lakini kuna last hapa nini? Kenya nini? NPSC, National Police Service Commissioner walichukuliwa hapa. Lakini hakuna mtu wa Lower Savannah alichukuliwa hata mmoja.
Haufai kuwa na ile.
Na vijana wenye wamesoma, wenye wako na haja na hiyo kazi wanalala kwa hii uwanja. Sasa kuna jeshi inachukuliwa. Babu Owino anapatiwa slot, anapeleka kwenye anapeleka. Then watu wakisema wanasema sababu na sababu.
Sema babu na sababu amekupatia kazi. Sasa jeshi inakuja tarehe 13. Tunataka kuona watu hapa Jacaranda wamechukuliwa wamepelekwa wapi jeshi. Tutaki ugora yenye watu wateni bila break wakisifu Ruto na ilhali Ruto anachukua gale anataka kuwapeleka kwa jeshi akisema juu anakimbia mbio. Wewe uko na haja na hiyo kazi, upatiwi chance. Mwau akasema niambie watu 500. Watu 500. Na Babu Owino waka hapa wenye wanaweza peleka hiyo mswada kwa parliament. Hata wakiingia kwa hizi vyama za Wiper, hata waingie kwa vyama gani, waingie kwa parliament, wajiulize mbona Ruto ameamua kusupport Athletic waingie kwa nini? Kwa jeshi. Na yeye anahesabu vizuri. Manini Athletic 500. NYS sijui 150.
Hii venye nimeongea, huyo ni mtu.
Mtu wa kawaida mwenye anataka kuingia hivyo ndiye anakuja anaweka namba ya nyuma. Na tuko na wabunge wenye wanalia, wanatoka kwa hizi vyama wakiongea huko wakipatia na mabasari, lakini waweze wakapeleka kwa parliament wajiulize mbona William Samoei Ruto amefanya hii kitu. So Babu Owino, mimi nakwambia nikirudia, usaidizi yako ni yule mtu wako anakujua vizuri ndio utamsaidia. Hilo Savana, kuna watu wanatamani wapate chance, na wewe uko na hiyo chance. Date 13
Hao wachana wa msupport.
watoto wa watu wanaenda nini? Tunataka kujua ukweli.
Kama unajua mimi ni Mkikuyu.
Babu Owino, kama kuna mtu atatolewa hapa na kuja aseme Babu Owino ndiye amenisaidia nimeingia jeshi, hata kama ni cadet ama ni nini, hiyo ndio tunataka kujua. Lakini mtu asiniambie ni sifu Babu Owino na hakuna kitu.
Gen Z wameamua.
Ukweli tu, tunasema tu ukweli. Babu Owino uko sawa, umeamua unataka kuingia penye unataka, lakini swali ni je, ni nini umefanya Embakasi East yenye mtu wa chini anasaidika kupitia kwako? Mtu wa chini. Kuna watu hapa, wewe unaingia kwa chama ya Wiper, kuna watu waka hapa sasa wanakulia waking'ang'ana juu chini, kile kuja hapa Jacaranda wakuwa kama security, na watu wamesoma security iko hapa kwa bunge, hujai chukua mtu mmoja, unachukua Wakikuyu kwa kina bibi ndio unaenda unaweka wapi? Nao ni Wajaluo wenzako, wao ni Wajaluo.
Kwanza uko na Gachagua
Ni kwa sababu naaminingi wewe si Mjaluo.
alisema huyo mzee aliplan vizuri na ukaona ni kitu yenye iko right.
Na siasa, mtu apige siasa na akili. Usipige siasa kufurahisha mtu akulipia rent ya 3000. Wewe kila mwisho wa mwezi umekataa kwenda kazi, unasifu mtu kwa 3000 mwisho wa mwezi.
Kiwanja iko sawa.
Unapata paka mtu mwenye anapiga na fight Babu Owino, ana fight Babu Owino. Most of them hawaendi kazi. Wamekaa mwisho wa mwezi 3000 zimeingia alipe rent.
Wiper sasa bado because the Gen Zs kuna venye wameamua
Sasa hii anaingia nini? Anaingia Wiper.
hii mambo ya
Asanteni.